Naitwa Nixon.
Nixon, karibu katika hali ilivyo.
Asante sana bro.
Ongea naye Daktari Jalas.
Habari asubuhi Nixon.
Mzuri sana daktari.
Aha.
Habari ya studio.
Ehe. Nipatie shida yako.
Okay, shida yangu iko hivi. Nilikuwa na mpenzi
Ulikuwa na mpenzi
na huyu mpenzi tulikuwa naye kwa relationship kwa muda wa miaka 2,
2 years.
2 years, na baadaye tukaja kukosana kwa maana kwa sababu yake kutokuwa mwaminifu.
Oh, hakuwa mwaminifu.
Hakuwa mwaminifu, kila mara haaminiki, anaenda huku na huku, unamkuta na huyu mwanaume hapa na pale, hadi mimi nikaamua tuachane na yeye.
Mkaachana kabisa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
Naam, sasa baada ya kuachana ikaisha miezi 5 hivi,
Ndio.
ndipo sasa mimi nikaona huyo tuliachana na story ikaisha hivyo, nikaamua kuchukua next step.
Ndio.
Nikapata mpenzi mwingine ambaye tulijuana tu kupitia kwa mtandao.
Okay.
Ulimpata kwa mtandao.
Naam. Sasa baada ya hivyo ilikuja ikafika ile kiwango tukaja kuonana na ule mpenzi wangu mwenye huyu ambaye tumejuana kwa mtandao. Baada ya kujuana na yeye sasa tukaenda hivyo hivyo, ikafika to an extent akaja kunitembelea kwangu, na hivyo hivyo tukawa in a relationship na tuka establish a relationship naye hivyo, na ikawa
Okay.
Na katiba ikasomwa.
hii ikasomwa katiba ikasomwa.
Okay.
Kabisa.
Lakini sasa shida inakuja hivi. Sasa huyu wa zamani sasa na yeye kaja na mambo yake tena baadaye, baada ya kupata habari akapata mwingine. Baada ya sasa kupata habari hivyo yeye na yeye akaanza sasa kunitumia zile vitisho,
Vitisho vya nini?
akiniambia kwamba nitoe kwa fikira zangu kabisa kuwa yule niliye naye nitakuwa naye kwa muda mrefu,
Kwa nini?
kwa sababu alikuwa ananiambia yeye tu ndo alikuwa ambaye naweza kuwa na yeye, hakuna mwingine tena.
Hii ni baada ya kuachana kwa miezi mingapi?
5.
Miezi 5 ukapata mwingine, yeye amerudi na vitisho.
Hadi na vitisho ananiambia huyo mwanamke niachane na yeye, nisipomwacha aidha mimi au huyu mwanamke niliye naye atapoteza maisha yake.
Atakufa.
Ya hivyo ndivyo anasema.
Hai.
Atakufa kwa sababu uko na mwanamke mwingine.
Na tena ni kwa sababu ati nilimwacha yeye.
No, anasema ati kwamba huyu ndugu yetu hapa, either yeye huyu bwana afe ama huyu mwanamke yuko naye sahihi pia afe. Hawawezi, lakini hawawezi kuishi pamoja.
Naam.
Yaani kwamba wewe unaweza kuishi na yeye tu, sio?
Ya.
In short, anataka kurudi.
Hivyo ndivyo nikidhani
Na anasema
Na ni nani anaenda kukufa? Yeye anaenda kukufa ama wewe na huyu mke wako mpya?
mimi na mke wangu mpya.
anamtakufa kwa nini?
Mtakufa aje?
Sasa sijui ni mbinu gani atatumia kutuangamiza sisi, kwa maana yani nia yake kuu ni kwamba hataki tuwe pamoja na huyu.
Na yeye anataka kurudi ama hataki?
Ni kama anataka kurudi, lakini kulingana na dhamira zangu zinaonyesha kwamba huyu akirudi itakuwa tu ni kuniangamiza, kwa maana na wasiwasi sana nikimrudisha.
Wasiwasi wako ni gani?
Kwa maana hata mimi jinsi nilikuwa na yeye, nilikuwa namuona akiwa mtu mwenye mtu ambaye ni wa kutisha, yani ni wale wanaenda kwa njia za giza hivi, mambo na uchawi hivi.
Ni mshirikina.
Ni mshirikina.
Ni mshirikina ya.
Ulisoma katiba ya mshirikina?
Naam.
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Hakuna ushirikina hapo kama bado. Na hii katiba ingine bado inasomeka vizuri.
Bila tatizo lolote.
Hakuna ushirikina hapo kwa sababu kama alikuwa mshirikisha,
Mshirikina.
uangamizi wa kwanza wa sign kuwa kimenuka ni wacha hata kukua kwanza.
Mtu ni mshirikina.
Kwanza na shikilia kapedo kabisa. Ngap, risasi haitoki hata uone nini. Risasi haitoki kabisa.
Na inaweza kufanyika kabisa.
Inaweza kufanyika. Kuna nasikia washirikina wengine wabaya. Mwakideu, kuna washirikina
Ati kwamba katiba hii hapa na huwezi kusoma kabisa.
anakuambia kuwa wewe vile uliniwacha utanirudia.
Unajifanya ndarudi kwa nini? Basi ile siku tu unaona katiba mpya hivi na unaona na bendera inafuata upepo, ukienda tu kuisoma hapa na hapo ndio bunduki nayo risasi inagoma haglo. Na inaishia hivyo, ni wabaya.
Hakuna.
Wanasema hivyo, kuna watu wamefungwa kufungwa kabisa. Na yeye akirudi unasoma katiba, ukijaribu kwingine inakufa. Ama kuna wale washirikina kabisa, ukisoma tu ngapa katiba hivi unabaki ndani ya Supreme Court mpaka yeye ndiye aenda kutoe, unakwama ndani ya Supreme Court. But hii sasa hakuna ushirikina hapa.
Okay. Manake jamaa anaendelea kusoma katiba vizuri huyu.
Nani we, nani ndugu yangu?
Naam.
Umeona tatizo yoyote katika uhusiano wako?
Kabisa.
Tatizo gani?
Hii uhusiano yako mpya umeanza kuona tatizo mwingine?
Inafika ile kiwango wakati ambapo ninasoma katiba.
Punguza redio yako, punguza redio yako baba.
Okay, kuna utofauti kabisa na zamani. Kwa maana utakuta ya kwamba ile maanjambo imepungua kabisa.
Oh, maanjambo yako yashaanza kupungua tayari?
Ya, kwa muda mfupi jamaa shachoka kitambo.
Na zamani ulikuwa unaweza kwenda muda mrefu?
Ya, kwa muda mrefu hadi ile kiwango tu yeye ndiye anasema amechoka na achana.
Na sasa hii unaona muda mfupi ushamaliza.
Wewe ndio unachoka siku hizi.
Ya, kidogo tu.
Na
Unajua ukianza kuingiza kwa
unahisi ni nguvu za giza zinamaliza nguvu yako.
Ni nguvu za giza.
Nikidhani kuna jambo limeweza kutendeka.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Wacha nikwambie. Unajua hii ndio baya ya nguvu za giza ama kuamini. Ikishaanza kuingia kwa kichwa yako. Mwakideu, ikianza kuingia kwa kichwa yako kwa ni nguvu za giza zinanimaliza.
Yes.
Huko juu ya kapedo tu unaona nguvu za giza. Utachoka. Utachoka.
Sasa huyu bwana alikuwa ana perform vizuri kabisa kwenye Sasa hivi
No. kuingiza kwa akili yake kwa naniniwa.
Kwamba amerogwa.
Amerogwa. Mimi kwanza kabisa siamini uchawi kabisa. Hizi vitu mtu anakujaga na niambia uchawi uchawi. Mimi nilikosa kusiamini kabisa. Unanipata?
Yes.
Mwakideu, we nani ndugu yangu?
Naam daktari.
Wacha kuingiza hizi mambo kwa kichwa.
Uko wapi wewe?
Niko Webuye.
Webuye.
Na huyu mrembo wa giza ako wapi?
Huyu mrembo ako Bungoma.
Huyu wa giza.
Naam.
Webuye na Bungoma si mbali sana.
Bungoma kuna giza kweli?
Huko kuna giza.
Kuna giza, kuna giza.
Kuna giza kabisa Bungoma.
Kuna giza, usipokaa chonjo unajikuta pabaya ndugu yangu.
Okay. All right. Sasa ulikuwa unataka daktari akusaidie namna gani?
Nikusaidiaje ndugu yangu?
Sasa daktari ni unishauri tu huyu Jennifer anayenisumbua.
Kwanza shida kubwa ambayo unaendelea nayo ni kuwa bado unaongelesha huyu msichana wa giza.
Naam. Sasa yeye ndiye Naam.
Na unazidi kuingia katika mtego wake, anazidi kukuongelesha, anazidi kukoroga kichwa yako. Unanipata?
Naam daktari.
Kitu ya kwanza ni kumblock kila pahali, kumblock kila pahali paka hata kukuona wapi mtandao wapi nini, simu yako hakupati kabisa.
Mwache gizani kabisa.
Yeye ni mwache ndani ya hiyo giza yake kwanza, asikute kujua uko wapi. Hata jaribu na nambari gani hakupati. That's number one. Kukata uhusiano. Unapoachana na mwanamke na utaki hiyo mambo yake tena, kata uhusiano kabisa kabisa.
Naam daktari.
Yenye wewe ndio unaweza muona na yeye akuoni.
Naam.
Na hata saa zingine hata yeye mwenyewe usimuone kabisa, kwa sababu sijui kuna nini na wanawake. Unapomwacha tu hivi anaanza kunawiri. Wanawake wengi wakiwachwa wananawiri mpaka unajiuliza, ai, kwani hii nguo huko nayo wakati tulikuwa tuna date? Kwani hii style ya nywele hauko unajua kuitengeza wakati tulikuwa tuna date? Unanipata? Wacha tusikie maoni ya wananchi kwanza.
Ndio. Na mimi nataka tupate maoni yako haraka haraka katika hali ilivyo. Milele FM, hello.
Milele FM, hello. Karibu mbara mtaka utongereni.
Habari ya Tongareni.
Tongareni tuko wazima. Huyu jamaa hiyo si uchawi. Unajua uchawi? Vile Jilasi vile amesema ndivyo.
Ni ukweli, lakini hata jamaa anadanganya, sio uchawi.
Hakuna uchawi wowote hapo.
Hakuna uchawi.
All right. Wacha tusikie huyu mwingine. Milele FM, hello.
Mwakideu.
Sema Steve.
Mheshimiwa Steve Mariga hapo.
Yes.
Unajua Mwakideu, siku zote ukiweka akili yako kitu fulani na ukifanya na bidii sana.
Okay.
Sasa huyu ndugu yangu hajarogwa, eh?
Okay.
Lakini wakati anapatana na katiba ingine anakuwa na wasiwasi.
Yes.
Huyu alisema ataniua ama tuue sisi wote. Unaona? So a focus kwa kitu kwa katiba, unaona?
Okay, focus kwa katiba.
Yeye achukue muda wake wakati amepata hii katiba ingine. Unajua Mwakideu, si ati yeye peke yake ametishiwa, eh?
Yes.
Mimi nimetishiwa na girlfriend wangu wa kwanza.
All right.
Eh? Akaniambia tu hata huwezi pata girlfriend, utakuwa unaenda kwa wasichana na kutoroka. Saa hizi niko na mke saa hizi.
All right.
Kwa sababu huyu jamaa afocus. Unaona akipata ile katiba achukue mawazo yake yote, wa concentrate na mwenye ako na yeye hapo saa hiyo hiyo.
All right.
Nguvu zake za kawaida zitarudi. Na hiyo mambo vile Mwakideu tena Jasa amesema kitu kingine pale, kitu mzuri kabisa. A block yeye, eh? Kwa SMS block, kwa WhatsApp, Facebook nini block kila mahali. Mahali ambapo atataka kumtafuta amkose, ama atafute anunue namba ingine ambaye atampa huyu mwenye ako naye sasa hivi, ili yule mwingine hata akijaribu kupiga na simu nyingine baada ampate kwa hiyo simu, na mambo itakuwa shwari. Hakuna kurogwa imerogwa hapo. Unajua tena ukiamini vitu zingine tu, hata ukijigonga tu kidogo unasema haya, tunaona hii ni urogi. Umejigonga kitu yako tu, hakuna urogi hapo. Shukrani.
Asante sana kwa simu yako Steve Mariga, Milele FM. Hello.
Hello Mwakideu.
Sema nasi.
Jalanga tulia.
Ametulia.
Nimetulia, niko hapa.
Acha nikwambie.
Sema.
Hii hapana, hakuna kurogwa hapo.
Okay.
Huyo mtu labda mwoko yake haifanyi kazi. Ama yeye ndiye ajui kutongoza.
Okay.
Yeah.
Okay. Shukran pia kwa maoni yako. Simu ya mwisho tu hapa nikishika. Milele, hello. Sema.
Godwin Kim Kimonge hapa.
Mm.
Najua ukiamini umerogwa, hiyo kitu ikiwa kwa mindset yako tayari umejiroga mwenyewe.
Wengi
Umejiroga mwenyewe.
Na
wanajiroga wenyewe.
Okay.
hakuna kitu, hakuna mambo sijui ya giza nini nini. Hiyo kitu ukiweka kwa akili yako tayari umejiroga mwenyewe. Kwa hivyo iondoe kwa akili yake.
Okay.
Naam.
Thank you very much. My brother.
Yes, Alex.
Umesikia we mwenyewe. Wewe unajiroga mwenyewe kwa kuweka hii mambo yote kwa akili.
Naam.
Unanipata?
Naam, ndio daktari.
Kitu ya kwanza, kata mawasiliano yote kutoka kwa huyu mwanamke
Huyu mwanamke wa giza.
Nimesikia daktari.
Hiyo ndio kitu kikubwa kabisa. Usikue katika mawasiliano yoyote na yeye. Unanipata?
Naam, naam daktari.
Kwa sababu wakati wote unazidi kuongea na yeye na nakwambia hizi mambo za kurogwa zinazidi kukuingia kwa kichwa. Unanipata?
Naam daktari.
Concentrate akili yako, mind, body and soul, yani akili, roho na mwili, ndani ya hii katiba mpya na mke wako mpya. Mpende kuliko jinsi amewahi kupendwa tena.
Naam daktari.
Unanipata?
Ndio daktari.
Na usiwahi kufikiria yule mwanamke mwingine, mtoe kwa akili yako. Do not even ipite tu hata 1 week 2 weeks haujamuona haujamsikia. Unanipata?
Naam daktari.
Nguvu zako zote zitarudi timamu.
Naam daktari.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Yes.
Haujarogwa, ni wewe unazidi kujiroga.
Naam.
Unanipata?
Ndio daktari.
Wewe chukua uhosia wangu na ujipende, na hiyo ndio hali ilivyo.
Asante daktari.
Tena kwa mpigo zaidi.
Mwakideu, ni ukweli.
Ndio.
Chukua concentration yako, weka kwa mke mwenye uko naye sahi.
Ndio.
Usitapetape.
Ndio.
Inakurudishia nguvu.
Ndio.
Nguvu yako yote.
Ikushikamana shikamana na watu wa zamani.
Watu wa zamani, watu toka toka nenda.
Watu wa zamani ukitoka toka nenda. Toka nenda kabisa.
Take na.
Yes.
Na pia
Alafu mimi hujiuliza mkweho. Mimi hujiuliza, kwani huu urogi ambao tunauongelea sana hii Afrika, hauko Marekani, Ujerumani, huko Denmark nini, watu wanaendelea na maisha kama kawaida. That's why tuna insist kwamba hii urogi ni katika akili yako ya kipuzi.
Hiyo ndio iko kwa akili yako.
Otherwise watu wanaachana kila siku kila mahali ulimwenguni.
Hata bibi yako, labda ni girlfriend wako wa 10, girlfriend wako wa 20.
Yes. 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 Yes.
Huyu ndio sasa wako.
Yes.
Kwani urogwe na hawa 10, urogwe na hawa 5, kwa umekufa.
Ati.
Usiweke kwa akili yako.
Kabisa.
Weka akili yako kwa mapenzi yako yenye uko nayo sahi.
Yes. Ndio hali ilivyo.
Na nimependa kwa watu wanapatana kwa mtandao.
Na kuanzisha mahusiano mtandaoni.
Mahusiano inaingia mtandaoni.
Mtu Facebook, Facebook, Facebook kidogo, WhatsApp.
Nataka siku moja uingize kwa kivumbi.
WhatsApp, WhatsApp kidogo.
Ulipatana na mtu wako wapi? Utasikia 90% ni mtandao.
Ala.
Mtandao imechangia ukubwa sana kwa mahusiano mapya.
Sana sana Facebook, eh?
Hey, Facebook ni kubwa.
Na Instagram.
Oh, usago. Usago Facebook. My God. My God.
Huyu bwana mpaka Facebook mpaka msichana akaja nyumbani kwake kabisa.
Ndio amemuoa, amemuoa.
Akaja nyumbani na katiba ikasoma kabisa.
Amemuoa.
Kutoka Facebook.
Amemuoa.
Katiba anaisoma sasa.
Amemuoa.